Tuko naye Ndura Waruinge ambaye ni mwanzilishi wa kundi haramu la Mungiki ameweza leo kututembelea rasmi katika Ilikuwaje katika kitengo hiki cha mwisho, ikiwa imetimu sasa saa 7:06. Karibu.
Asante.
Habari ya siku nyingi.
Mzuri, nashukuru Mungu.
Ni safari yangu ya kwanza kukukaribia. Huwa nimekusoma kwa vyombo vya habari, nimekuona kwenye runinga, lakini hatujawahi salimiana.
Naambiwa ulikuwa umeita polisi huko nje ijapo kutatokea jambo watoe ulinzi.
Kusije kukaribika.
Sifa wasema sifa si haifanani na wasema sifa haifanani na mwenyewe.
Karibia mic.
Sifa unaweza kuwa mtu mdogo, unaweza kuwa kitu kidogo, lakini sifa yako kubwa kocho kocho.
Kwani sura yako ya amani, sura yako ikai jinsi tumeweza kusikia.
Kuna kitu kimoja nilichokianzisha kilikuwa na ushawishi mkubwa katika jamii. Ni kama vile ukimwangalia Yesu Kristo, lakini sijifananishi na Yesu Kristo, lakini ukimwangalia Yesu Kristo alichokianzisha Ukristo ulikuwa na ushawishi mkubwa sana katika jamii, hasa katika jamii ama tabaka ambao ni ya level ya chini.
Okay.
Mungiki ilikuwa ni wahusika wa Mungiki wengi ni watoto wa nyumba za maskini, watu ambao hawana, watu wa kiwango cha chini katika maisha. Wanapokusanyika unakuta wale mabwenyenye wanakuwa na wasiwasi, maana wanauliza hawa ni wanani, wameteletwa kule na nani, anayewaongoza ni nani, mastakabadhi zao ni nini. Yani unakuta kuna tishio fulani ama hofu fulani inayoingia ndani ya watu kitu chochote kinapoanzishwa. Ni kama vile hivi sasa unaona siasa zinapoendelea, kuna wanasema kuna Hustler Nation na kuna wanasema kuna Dynasty Nation.
Lakini tuseme ukweli kwamba kundi hili haramu la Mungiki liliweza kunyanyasa watu wengi sana. Watu wengi inasemekana kwamba cartels za matatu. Tuanze tu nikikuuliza lengo lako kubwa kuanzisha kundi hili la Mungiki lilikuwa ni nini?
Mwanzo kabisa wacha niseme venye lilianza kundi lenyewe. Halikuanza kwa mpango eti litakuwa kundi la kisiasa, kundi la kidini, haikuwa kitu kama hicho. Ilikuwa ni kundi la self help group venye vijana hujikusanya pamoja kule vijijini.
Na ni watoto wa kiume peke yake.
Walikuwa watu wa kiume, watu saba, tulikuwa watu saba, tulikuwa tunacheza ile game inaitwa darts. Sasa katika kucheza ile game inaitwa darts, tulipokuwa kile tulikuwa tunaweka, kuna kamkebe fulani ambao tulikuwa tunaweka mapeni, unakajua labda wewe ulikutulia ama ukutulia, lakini kuna mkebe fulani tunapocheza ule mchezo unaweka shilingi 5. Tukicheza mchezo tunaweka shilingi 5. Kisha baada ya mwaka mzima tukaamua kukivunja kile kimkebe. Tulipokivunja tulipata kulikuwa na shilingi 5,500. Sasa katika hiyo hali tukaulizana, hii pesa ni nyingi sana kule vijijini, shilingi 5,000 ilikuwa zaidi ya milioni 1. Tukaulizana tutafanya nini? Wengine wakasuggest tufanye biashara, wengine wakasuggest tugawanye, wengine wakasuggest kila kazi. Watu walikuja na suggestion tofauti tofauti. Kisha mimi nikaonelea tufanye biashara na hii hela. Mwanzo wa Mungiki ulikuwa huo.
Na kwa nini ulikuwa unalenga watoto vijana peke yake na wale wa
Mwanzo kabisa ulikuwa hivyo. Baadaye kukatokea vita vya kikabila huko Molo, maeneo ambayo mimi natoka, Molo, Nyahururu na upande wa Londiani. Sasa ikakuwa kuna kabila fulani wanapigana na kabila fulani. Mimi nikawa katika kabila hilo ambalo lilikuwa linafukuzwa la Wakikuyu, ndilo mimi nilikuwa ndani yake. So ikabidi sisi vijana ambao walikuwa wameanza kujiunga pamoja, tukaunganika pamoja kudefend wazazi wetu, kudefend mashamba yetu. Sasa katika hiyo hali sijui ni nini kilijichipusha, vijana wengi wakawa wananifuata. Maagizo niliyoyatoa yakakubalika kwa wengi.
Ulitoa maagizo gani?
Niliwaambia sasa lazima tudefend mashamba yetu, lazima tupigane.
Jinsi vipi?
Tuchukue silaha tupigane.
Okay.
Na tukachukua silaha na tukapigana na tukashinda vita. Kutoka siku hiyo nikakuwa na ufuasi. Na kila mtu jamii, mababa wetu, mama zetu, mababu wote wakasema huyu ndiye atakayekuwa kiongozi wa vijana katika kutetea jamii.
Mbona hukuchukua njia mbadala, tuseme pengine kwenda katika kituo cha polisi na kwenda kuomba usaidizi kwamba vijana wasichukue silaha? Maana ni vijana wadogo, umri gani? Kati ya umri gani?
Tulikuwa katika umri wa miaka 17 mpaka 25.
Mtoto huyo miaka 17, 22 unamfundisha nini kuchukua silaha? Si ni bora sheria ichukue mkondo wake na kutetea.
Kuna wakati ule polisi, serikali yenyewe ilikuwa inaegemea upande mmoja uliokuwa unapiga sisi.
Sasa ilikuwa kila mtu akachukua sheria mikononi mwake kutetea jamii yake, kwa sababu waliokuwa wanafanya hivyo walikuwa serikalini. Serikali ilikuwa ya rais mstaafu. Kwa hivyo hakuna pahali ungeenda, hakuna mahali ungeenda useme kuna, walikuwa wanajua, polisi walikuwa, jeshi walikuwa, serikali nzima ilikuwa. Ikakuwa sasa ni wewe ujisaidie. Na uwezi ukaangalia mamako akiuliwa, babako akiuliwa, na wewe ni mvulana unatetea mzazi wako. Hiyo ilikuwa ni natural cause. Ile you don't need to be incited, you don't need to be guided. Unafanya tu kwa sababu unafanya kwa ajili ya ile natural, kitu ambacho kinatoka kwenye nani, moyo wako.
Kundi la Mungiki limeua watu wangapi?
Kundi la Mungiki, kundi lenyewe halijaua na halikuwahi ua. Mungiki ni kundi. Lakini waumini ama wafuasi wa Mungiki walitekeleza vitu ambavyo vilisababisha mauaji. Kwa hivyo individually watu walifanya na kisha wakaitanishwa na kundi. Kikundi hakina uwezo kwa sababu kikundi hakina uhai. It is kina watu.
Kikundi kina watu, kitu kinacholeta kikundi ni the members.
Watu ndio hutenda, sio kundi.
Okay. So wewe ulifanya nini kama mwanzilishi ukijua kwamba wafuasi wako wameweza kuua?
Sikuwa na uwezo mkubwa sana kwa sababu siujui kama walikuwa wafuasi wangu ama hawakuwa wafuasi wangu. Nilijua kwamba tuko na watu wengi zaidi ya milioni 1 na zaidi ambao walitapaka Kenya mzima. Na kati asilimia 99 ni watu ambao walikuwa either ni wahudumu wa matatu, ni wahudumu ni wachuuzi wadogo wadogo, ni wale waizi wa bunduki, ni wale ambao wa tabaka ndogo ndogo ambao wanahusika katika mambo ambayo hayapelekani na sheria ya nchi.
Yaani wengi ni wahalifu.
Hawako wahalifu, ni wanyonge waliobatizwa wakasemekana ni wahalifu. Kwa sababu hivi sasa nakwambia Masawe, wewe ukiwa mtoto wa maskini, kila chochote kitakachokifanyikana kibaya kitaitwa ni chako.
Okay.
Kama ungekuwa mtoto wa tajiri, chochote kizuri ni chako.
Kwanza kabisa hapo awali ulikuwa umesema Bwana Ndura kwamba uliweza kuwa na members zaidi ya milioni 1. Ulikuwa unatoa hao watu wapi?
Kilichofanyika ni kwamba wakati Mungiki ilikuja ikakuwa kubwa, ni kumaanisha wakati kusanyiko lile lilipoendelea kukua kubwa, ideas zilikuja nyingi. Unajua vijana wengi kule mtaani wako na ideas, kwa kuzipeleka ndio hakuna. Sasa tulipoungana pamoja tukakuwa na ideas tofauti tofauti, tukaona ni vizuri tuanzishe miradi tofauti tofauti inayoleta pesa, na kwa sababu tulikosa ajira na vijana wengi hawana ajira. Kwa hivyo tulipoungana pale kukakuwa na miradi tofauti, miradi ya matatu, miradi ya uzoaji takataka, miradi ya kuleta security, kufanya ile inaitwa vigilantes, miradi ya kufanya koti, tulikuwa na hata mahakama zetu, miradi ya wachuuzi, miradi ya kila kitu ambacho kingelete pesa. So unajua umoja ni nguvu, umoja ni nguvu. Watu wanapokuja pamoja wakiwa wengi wanakuwa na nguvu fulani. So tukaonelea serikali ambayo iko nayo ni ya mabwenyenye, ni watu matajiri ambao wameshika. Unakuta building moja kama hii moja kubwa imeshikiliwa na tajiri mmoja tu ambaye anajinufaisha yeye peke yake. Lakini kama angeruhusu tu watu wengine wakuje washikilie, kila mtu ashike akuje wa kuosha, wa kupaka rangi, wa kufagia, at least tungereduce hiyo pressure ya watu.
So
So tukaonelea ni vipi tunaweza kufanya. Tukaona sasa kwa sababu tumezuiliwa nje, kwa sababu mwanzo ukiwa wewe ni maskini nguo zako ni chafu, wewe sura yako ina umaskini, unaonekana maskini yote anaonekana kama ni jambazi, ni mtu ambaye hafai. So tukaambiana ni vizuri kwa sababu tumekatalika. Tulitumia vazi moja ya Biblia pale, wale walikuwa na ukoma walisema tukikaa hapa tutakufa, tukiondoka tutakufa, afadhali tukakufie mbele badala tukufie hapa. Walipofika pale wakapata hata wale walikuwa naogopa washaondoka. Sasa tukaamua kuna matatu hapa, hizi matatu zikapangwa vizuri, kutakuwa na makanga anayelipisha pale chini, kuna conductor anayeenda na gari na kuna driver. Tukaona huyu makanga siwache tu watengeneze vikundi vikundi barabarani, wanapojaza watu wanapatiwa shilingi yake 10, kisha hiyo shilingi yake 10 inaunganishwa pamoja.
Sikatai wazo zuri kwamba mnaleta ajira, lakini hapo awali ni kwamba tuliweza kushuhudia na kusikia kwamba matatu fulani iweze kupita eneo fulani kama mmoja kutoka kikundi la Mungiki hajapitisha, kwamba lazima atoe senti fulani ndio matatu iweze kupita, na akikataa anapigwa, inakuwa ni kitu tofauti.
Ilikuwa hivyo. Hakupigwa sana, lakini ilikuwa ni ule ukilete, unajua ukikuta watu kama 20, 100 wako pamoja, kisha ujaribu kubishana na wale watu 100 ambao wako na njaa, at least utaona uta nani.
Si Lakini kama mwanzilishi jamani, mbona mnatumia mabavu?
Tulitumia mabavu wakati huo kwa sababu tulinyimwa nafasi na tulitaka kutambulika. Umeona, when ukaishi katika maisha ambayo unadharauliwa ama unakataliwa, wakati mwingine unajilazimisha kukubalika.
But you did not follow the due process ili kuweza kusajiliwa na kusema kwamba kundi letu ni hivi, malengo yetu ni haya, basi sawa, kama kitu ni halali basi mnaweza kufanya vitu vyenyu.
Hatukatai kundi, ndio
Maanake kama ni jambo la kupatia
sikatai kabisa. Mienendo tuliyofuata haikuwa halali. Njia tuliyoipitia haikuwa halali. Haikuwa halali kwa nini? Kwa sababu hawa ni watu waliotengwa na wakachukuliwa kama si watu ambao wanafaa kwenye society. Na mtu yote ambaye hakubaliki kwenye society hujaribu kufanya jambo ambalo litafanya akubalike.
fair enough Bwana Waruinge, fair enough. Lakini unapokuja kubishana na maana kupigana na mtu pia ambaye anatafuta kama wewe jinsi unavyotafuta, inaleta picha gani? Nenda ukapigana na serikali ambayo unasema imekuonea, ni ya mabwenyenye, haikupatii nafasi ya kupata mapato yako kila siku. Inakuwaje kwamba mlikuwa mnalenga na kugandamiza watu ambao wanatafuta? Sokoni kina mama wengi wanalia, anaambiwa
Tulifanya, wacha nikuelezee kwa sababu inaonekana kama uelewi. Katika matatu hatukugandamiza mwenyewe. Ukiingia kwenye archives zote za media utapata wenye matatu wenyewe ndio walituita tu manage matatu zao. Kisha kutoka hapo walipotuita tuna sign pamoja, tunakubaliana kwamba kama ni ruti moja ya Dandora, hakuna gari ingine ya nje itakayokuja Dandora. Kama ni ruti ya Kayole 1960 wakati ule, hakuna gari lingine lingetoka nje likuja libebe huko. Kuna vijana waliwekwa huko raundi kwenye barabara yote pale matatu yote inapitia. Kisha wanalipisha jioni kwa sababu ya hiyo security ya matatu, kulipisha na kuweka watu waingie kwenye matatu na lile gari kupata security. Kisha likimaliza kazi litaenda kuoshwa, atakayeosha ni huyu memba wa Mungiki. Security itafanyika na huyu memba wa Mungiki, naye driver atakuwa ni memba, kwa sababu hao ndio walikuwa agreement kati yetu na wenye matatu. Na ni kitu tulifanya bayana mchana mbele za kamera za nchi. TV zote zilikuwa tukifanya hivyo. Ni kitu kilikuwa licha ya kuwa kundi lenyewe ni haramu na wenye matatu pia hawakuwa halali.
Mliweza kuoperate kwa miaka mingapi kama kundi haramu?
Kutoka mwaka 88 mpaka mwaka wa 2006 hapo ndio tulikuwa active.
89. Okay. Okay.
Wakati huo ndio niliachana na kundi lenyewe nikaokoka.
Okay. Tuje kabla nataka kuja hapo kwa kuokoka baadaye kidogo, lakini tuje hapo, turudi nyuma kidogo.
Lakini yeah.
Tumeweza kuona na kusikia story tofauti wakati ambapo unataka kuingia katika kundi hili haramu la Mungiki. Kuna viapo, kuna vitu ambavyo kwa kweli ni vya kuogofya na vya kutisha. Ukitaka kuwa memba katika kundi la Mungiki, mlikuwa mnakula viapo aina gani?
Kiapo kilikuliwa, sikatai, na kiapo kilikuliwa kulingana na maadili na tabia za Mkikuyu
Okay. Ambazo ni gani?
ambazo tulichinja mbuzi, tulichinja mbuzi, ile nyama inachomwa wanakula. Alafu kuna yale matamshi ambao walikuwa wakiyasema wakati kuna ile, kulingana na kiapo chochote kile kina matamshi kama cha serikali, unasema mimi nitaitumia serikali, nitatumikia serikali.
Sasa kwa Mungiki mlikuwa mnasemaje?
Wewe si Mkikuyu huwezi ukaelewa.
Mbona umejua mimi si Mkikuyu?
Wewe ni Mkikuyu bandia, kama ni Mkikuyu huelewi Kikuyu, hujui Kikuyu kwa sababu ni utamaduni wa ndani sana.
Kwa nini? No, okay.
La muhimu ni
Lakini je, ilikuwa ni kweli madai kwamba mtu anakatwa damu?
haikuwa na kato, haikuwa na damu. Hiyo ni Gaza. Hivyo ni vikundi vya Gaza ambavyo viko saa hizi ndio hukata watu. Wakati ule ilikuwa mbuzi inachinjwa, alafu katika ile kunakuja ile damu ya mbuzi kama Wamasai wanavyofanya, na ile nyama ya mbuzi, kuna sehemu fulani ya nyama ya mbuzi ya mgongo wa mbuzi ndio iliyokuwa inatumika katika kulisha watu viapo.
Mnakunywa ile damu ya mbuzi?
Na hiyo ilikuwa ni tamaduni ya Wakikuyu kama sawa na venye Wamasai saizi wanafanya wanapokuwa Wamorani.
Okay.
Jambo.
Si jambo.
Ndura, habari ya mchana.
Mzuri sana, habari yako?
Salama. Naomba nikuulize swali moja.
Wash. Niulize tu.
Ndani ya roho yako na kuokoka kwako kote, huhisi kama kuna familia mahali mpaka wa leo, kwa sababu ya tamaa za kwenyu kibinafsi, vile mimi naweza isema, hiyo ni yangu binafsi, eh?
Aha. Aha. Aha.
Mkatumia watoto wa watu ati mnawatafutia kazi, ili hali zile pesa walisanya.
Aha. Aha.
Wengi wenyu nyinyi ni matajiri sana, nyinyi walikuwa members wa Mungiki, lakini wale vijana waliwafanyia nyinyi kazi, nyinyi mmejiendeleza na watoto wenu, watoto wenu hamkuwaweka kwa hii group.
Aha. Mm.
Kwa vile wewe na umri wako vile nakuonanga, wewe ni mtu mzima, una watoto wakubwa, lakini wenyi watoto mnawacha nyumbani, mnachukua watoto watu wengine maskini kuwatumia kujitajirisha nyinyi wenyewe.
Mm. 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 Mhm.
Ndani ya roho yako ukikaa chini kabisa, unaona kama mlifanya vizuri?
Kwanza mwanzo kabisa, wakati nilikuwa Mungiki, nilikuwa katika umri wangu, nilikuwa katika miaka ya 20, miaka 29.
Ndugu yako uliingia naye pale ama one of their close cousins, ama mlikuwa mnatumia watoto wa watu?
Ungenisikiliza kwanza, kwa sababu umeongea yako pia na mimi niwache niongee yangu.
Na nakusikiza basi bwana.
Sasa iko hivi, tulianzisha naye Mungiki, anaitwa Maina Njenga, ni my first cousin.
Ehe, yule mwingine aliuliwa Luthuli Avenue.
Alikuwa another cousin of mine.
Njuguna wa Njuguna.
Njuguna wa Njuguna alikuwa cousin yangu. Na kulikuwa na Waithaka
Ehe.
ambaye nilikuwa nimeoa kwao.
Pia yuko hai ama aliuliwa?
Yuko hai.
Okay.
Ya, una swali lingine?
Ah, ndio nasema sasa, unaona nyinyi mtu akiangalia kama kazini yako nani, huyu mwingine wa kwanza, huyu ako na mashamba kubwa pande yake.
Wote ambao walikuwa wanachama, wengi wao ni viongozi katika nchi na wengine ni matajiri, ndio wamiliki wa biashara nyingi Nairobi.
Sasa kama wewe ulikuwa mmoja wa mwanzilishi na ulikuwa unasema ulikuwa na miaka kadhaa, wewe ulikuwa na cheo gani kwa inji?
Mimi ndio nilikuwa mwanzilishi. Cheo changu ni kikubwa kuliko hata cha rais. Mimi ndio nimefanya marais wakakuwa rais. Na wabunge wengi na wabunge wengi ni wabunge kwa ajili yangu, kwa sababu yangu.
Sasa hii pesa yote mlikuwa mnapewa pesa mingi kujiendeleza nyinyi wenyewe. Kwa hivyo mlikuwa mnapewa kitu ndio mterrorize ile, mlikuwa mnaterrorize Dandora Eastlands yote.
Hatukuwa tunapewa, tulikuwa tunajitafutia.
Mnajitafutia. Wallahi tena hata Mungu atakuja kuwasamehe.
Asanti sana. Mungu akubariki.
Haya. Hata wewe pia ulaaniwe.
Asanti.
We. Twendeni pole pole tafadhalini, eh?
Wacha wajibu.
Apora.
Masawe,
Swali lako.
hata kama ameokoka aseme ukweli, kusema la kweli, ache kudanganya watu. Anasema ya kwamba ilikuwa ni kujitolea kuingia katika Mungiki, lakini we know very well these people are forcing people to join that group.
Yes,
Haikuwa kwa hiari. Jambo la pili, wanasema watoto walikuwa wanatoa pesa kwa hiari yao, wanasema sijui wa hizo matatu. Mimi I was in Central Kenya during those days, eh? Unakuta hata kama uko na ng'ombe yako ukikama maziwa, ukipeleka kwa dairy wanakuja wanakudai pesa. Kama uko na duka lako unafanya biashara yako, they used to come there wanadai pesa. Mimi nakumbuka Masawe, fikiria, imagine, eh? Wewe watoto wa kike, akizaa watoto wa kike umelea mpaka wamekuwa wakubwa, ile siku wanaletewa mahari, ule unachukua hiyo mahari, anakuja kudai hiyo mahari ni kama hao ukizaa watoto walikuwa hapo na wewe. Alafu anasema tu walikuwa wanafanya kazi nzuri.
Kitu ambacho kwa kweli wewe kimekufanyikia.
Si kwa I used to see it happening. I used to see it happening, yeah. So awache kama ameokoka aseme ukweli.
Hebu ndugu nikuulize swali.
Niulize.
Ningependa uzungumzie kitu kilichokufanyikia. Wacha historia ambazo uliambiwa ama ulisema
Okay, yenye imekufanyika yenye umeona tofauti nini? Kama imefanyika kwa rafiki yangu kwa ndugu yangu, hiyo sijaona, nisiseme juu ya hiyo, atipaka na siku ndo niseme. Lakini nisikia siku nitasema kama niko hapa nimeshakufa.
Kama hakuna kitu
Hey, nitasemaje?
kama hakuna ushahidi ambao unaweza kusema this is what happened to me.
Ushahidi gani ambao ilikuwa inaonekana wazi wazi bwana? Mara ngapi nimekatakata tu vitu hapa Kayole na sababu huku Dandora, alafu nasema atakula ushahidi.
Wapi hapo?
Ushahidi upo bwana. Mimi mfanye vituko vingi sana, basi kudanganya watu.
Sikatai vituko vilifanyika, lakini nani alifanya? Ulijua ni nani?
Nyinyi.
Sisi ni nani?
Safi Apora, asante kwa muda wako. Moses ukiwa Eldoret, swali lako ni lipi?
Masawe, nasema hii jamaa anaweza kuwa anatuambia ukweli, mbona anakaa kutudanganya?
Okay, una swali lakini?
Uko na swali?
Nina swali.
Uliza.
Hii venye ulianzisha hii kitu, mbona ilikuwa ina target kikundi fulani kama Kalenjin peke yao?
Ili target wa Kikuyu. Ili kikundi kilikuwa Mungiki.
Hapana, juu
Yeah?
ilikuwa Mungiki, si ndio? Lakini hiyo mabasi venye ilikuwa inasimama, ulikuwa unasikia wanatoa watu kikundi fulani, lugha fulani kwenye nini ba wanauawa ama kufanyia jambo mbaya.
Hiyo sijui.
Nifuatilize na swali lake ni kwamba nifuatilize na swali lake Bwana Waruinge.
Uliza swali.
Kama kweli lengo lenyu lilikuwa ni kusaidia kijana kwamba anatoka katika umaskini, inakuwaje kwamba ilikuwa tu ni Wakikuyu peke yake, vijana wa Kikuyu kabila moja ndio wanaosajiliwa kwenye kikundi?
Sana, kulingana na mila na tamaduni zangu, kulingana na venye nilikuja nikalelewa na venye nilianzisha kutoka na mila za Mkikuyu. Hakuna venye ningeleta mila za mwingine. Hadi baadaye, miaka ya baadaye, wakati ilikuwa imeanza kutani kuwa commercial, ndio tulianza kuwa na Wajaluo, tukakuwa na Wakalenjin, tukakuwa na Wakisii, wakaanza kujoin. Lakini mwanzo mwanzo nilianzisha ikiwa kikundi ambacho kilikuwa kinaashiria mila na tamaduni za Mkikuyu.
Julius ukiwa Ngong, swali lako.
Ya. Ninauliza huyo aliyekuwa kiongozi wa Mungiki, namuulize na manyumba sasa kwa nini walikuwa wanatoza watu ushuru?
Ndio.
Wapi hapo? Ngong ama?
Saidi za Mathare, Huruma.
Hiyo ilikuwa haikuwa ushuru ya kulipisha nyumba, bali walikubaliana wazoe takataka, na kila nyumba ilikuwa inatoa shilingi 10, shilingi 20 kwa ajili ya taka ambayo inachukuliwa kutoka kwako.
Okay. Okay. Okay, ningependa kukupongeza kama ulikuba, nimeelewa.
Umeelewa sasa?
David ukiwa Kayole,
Vipi?
fiti, swali lako.
Salimia Ndura Waruinge.
Ndio huyo, nimesalimika sana.
Wacha ndugu yangu nikwambie.
Niambie tu tafadhali.
Hapa Kayole mlitutesa, wacha tuseme ukweli.
Haki.
Ukweli, hata kama ulikuwa unahama kutoka kwa plot kwenda plot nyingine, lazima ungelipa pesa. Sasa imagine mimi nahama kutoka hapa niende kwa plot nyingine.
Unajua kitu kimoja ambayo hamkuelewa. Hiyo ilikuwanga makubaliano yao vijana na malandlords.
Ngoja kwanza nikwambie tena, wamama wadogo hapa Kayole wa mboga waliteseka,
Hapana, hiyo ilikuwa hao walikuwa wanaitishwa pesa.
walikuwa wanakuliwa pesa kisha
Hao ambao walikuwa wanaitishwa pesa. Unajua kikundi inaitangwa Gaza?
Wacha hiyo imeanza juzi. Wacha kuwekea hao vijana. Wacha. Wacha tukwambie wewe.
Niambie tu.
Wacha kuwekea wengine mambo yenye si hawakufanya.
Pastor Kinyanza ukiwa Kangemi,
Yes, habari zenu.
mzuri kabisa, swali lako.
Nauliza wakati mlikuwa mnaanzisha hiki kikundi, mlikuwa mna, kwa sababu Moi yako na uongozi mumenyimwa kazi. Kibaki akaingia Mkikuyu na Uhuru ni Mkikuyu, mbona bado hiyo Mungiki inasumbua watu?
Mungiki iliisha 2006. Kama
Unasema ukweli na wako hapa Kangemi wengi sana.
ile kitu inakuanga, kuna vikundi, mtu kama sasa wewe ama mtu mwingine, ukitaka kutishia mtu unaenda kusema, unatumia hiyo jina ya Mungiki.
Okay. Kuna wakati rais alikuwa na mashtaka ICC akiwa na deputy president, na inasemekana kwamba uliweza kupatiwa 40 million to testify against the president. Hiyo ni story gani, ilikuwaje?
Hiyo iko kwenye nani mitandao yote na kwenye magazeti ilikuwepo, ambapo mkuu wa mashtaka Ocampo alijaribu kuja kunishawishi nikaweze kuenda kutestify against the president of this country.
Kweli?
Kisha mashtaka yale ambao walikuwa wanataka ni kayaseme ni kitu ambacho walikuwa kimeandikwa, walikuwa wamekishakiandika, alafu waniletee mimi nitie sahihi. Lakini nilipoangalia nikaona siwezi kuiuza nchi yangu kwa wazungu. Nikakataa hela zao, nikamwambia bebeni hela zenu, nendeni, kwa maana hakuna haja, kwa sababu hii ni mambo ambayo ilikuwa ya nchi yetu. Shida ilikuwa ni ya nchi yetu. Hakuna venye wazungu wangekuja kutatua matatizo ambayo yanatukumba sisi, kwa sababu chanzo cha matatizo yenyewe ni wazungu wale wale.
Uliweza kumwelezea rais, uliweza kupata mawasiliano na rais na kumwambia?
Tuliongea na nilimwelezea, na alafu nikakuwa shahidi ya upande wa kwake, na nikasaini, tukachukua lawyer Khan, tukaenda kania, tukaandika statement yangu, nikawa shahidi wa kumtetea rais.
Ulifaidi vipi?
Ilinifaidi kwa sababu nilisaidia nchi yangu kutumbukia katika mikono ya wazungu.
Okay.
Yeah.
Okay. Unasema sasa hivi umeokoka, lakini asilimia kubwa ya wasikilizaji kidogo wana shauku. Unaona ni kwa nini watu hawakuamini?
Uokovu sio kitu unaweza kukiguza. It's not tangible. It's not something you can see. Uokovu ni roho yako. Uokovu ni wewe mwenyewe, your own heart. Uokovu si corporate. Uokovu is not we, it is I.
Tukiwa off air umeniambia kwamba Pastor Ng'ang'a ndio spiritual father wako. Na unajua tena ameweza kuwa katika vyombo vya habari na matamshi yake ambayo kwa kweli wengi wanasema kwamba yambatani na jinsi
Matamshi ya matuta,
matusi pia anatukanana tuseme kweli kwamba matamshi yake na jinsi anavyosema hayaambatani.
matusi.
What do you think of him?
He is still my spiritual father. When I got saved, nilipitia mkononi mwake. No matter what he is, he is my spiritual daddy. I respect him, I love him. Na wakati ule watu waamini wameichukulia sana ya matuta, sijui wakati alimtukana pasta fulani wa Mombasa kusema matuta, mlikuja na matuta, mlikuja muna. Hakika mimi nilimsikiliza huyo mzee kwa sababu nilimuita nikamuuliza ni nini baba. Nilimsikiliza na akaniambia masaibu yake. Na alichokuwa kinafanya alikuwa anamtetea mke wake. Licha ya kuwa yeye ni mchungaji, yeye ni mwanaume na ni binadamu kama binadamu wale mwingine. Masawa, najua wewe ni mwanamke, labda una mume ama una mpenzi. Unapodharaliwa, ambapo watu wanakuja kukudharau, mume ambaye uko naye unamtarajia kila wakati akutetee, akusimame na wewe, awe pamoja na wewe. Ilikuwa ubaya gani Ng'ang'a kutetea mke wake? He's human. He's a human being. Hata ukasikia mke wako anachezewa ama mume wako anachezewa kule kando, utanyamaza ati Yesu Kristo, Yesu akuje asaidie? Haiwezekani. Lazima utagoromoka. Una hasira, wewe ni binadamu. Yesu mwenyewe alipokuwa akitembea alikuwa na njaa, akakuta mti mkuyu, akafikiria akiwa mbali, akasema ule mti utatupatia matunda.
Nini Waswahili wanasema
Alipofika pale, ngoja kidogo, alipofika pale akakuta mti mwenyewe hauna chochote. Alifanya nini? Aliulaani mpaka wa leo haujazaa.
Okay. Waswahili wanasema mavi ya kale hayaachi kunuka. Ni kitu gani, ni vipi umeweza kujitoa kabisa katika kundi hili la Mungiki na kusema kwamba haujihusishi tena kwa sababu wewe ndio ulikuwa mwanzilishi and you strongly believed in what you believed in.
Mwanzo kabisa. Yes, mavi ya kale hayachi kunuka.
Yeah.
Na nitahitaji pia na mimi. Naona unawapatia watu nani wakijibu, na mimi nimejibu hiyo nipatiwe.
You've just repeated what I said.
Kitu ya kwanza kabisa, uokovu wangu siujawahi kuufanya kama shawishi la kufanya watu wanipende ama waone niliokoka.
Yeah.
Kwa sababu I'm not here to please human being. I'm here to please my God who created me. That is the reason of your salvation. Make your God happy with you. Namba mbili, nilipookoka kuna watu niliacha nyuma kwa sababu hatukuokoka tukiwa Mungiki. Niliokoka nikiwa Ndura Waruinge. Na watu niliwaacha nyuma, ngoja kidogo, watu niliwaacha nyuma ni lazima mimi kama ambaye nilikuwa mwanzilishi wao nirudi kule kwao, niwashawishi tena, niwaambie nimeona mwangaza, njooni tubadilike, njooni tumfuate Yesu, njooni tukae kulingana na tabia na mila na desturi ya Yesu Kristo.
Nini ilikubadilisha?
That is what I'm doing. I did not go to preach the already saved. Yesu anasema, I was not called for those good people. I was called for the bad people.
Nini kilikubadilisha? Nini ilikufanya what was your turnaround point?
Nobody preached to me. Sikuhubiriwa. Hakuna mtu alikuja akanihubiria. Lakini malaika wa Mungu, Yesu, sijui kama ni malaika kama ni Yesu, lakini aliyesimama mbele yangu aliniambia nigeukie na mimi nitakugeukia na nitakubadilisha. Na hivyo ndivyo ilikuwa. Na nilipogeuka nikaona malaika wa Mungu akashuka na nikapatiwa maagizo, nikapitia mikono ya James Maina Ng'ang'a. Kutoka hapo nikaingia kwa mikono ya Harrison Ng'ang'a ambaye amenilea mpaka leo. Ndio sasa babangu akunilea. Babangu akunizaa ni James, babangu akunilea ni Harrison.
Okay.
So kutoka siku hiyo nikaendelea katika mafundisho, nimefanya kosi ya degree ya theology ya kwanza, ya pili na niko ya tatu sasa.
Okay.
Nafanya PhD. Lakini cha muhimu sana sio masomo yale. Cha muhimu sana ni wao watu waliopotoka. Vile nilikuwa nimepotoka, nirudi kwao, niwahubirie, niwapatie injili njema, niwaambie Yesu anaokoa. Maana hata siku moja naye pia Yesu, kundi lake liliitwa sect, kundi lake lilifahamika kama Mungiki, kundi lake lilifahamika kundi baya. Lakini baadaye walikuja wakajua ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya kuokoa binadamu. Na hakuja kuokoa wazuri, alikuja kuokoa wabaya kama Ndura.
Ndura Waruinge, Ukiangalia maisha yako ya nyuma, ni kitu gani unajuta zaidi?
Ninajutia sana waliokuwa uongozini hawakunielewa. Kama wangenielewa, wangelifanya lile kundi likuwe nzuri.
Kitu ambacho wewe mwenyewe ulifanya.
Kitu ambacho
We stop the blame game, eh? Yaani kwa maisha yako tu ukiangalia, wewe tu kama Ndura Waruinge, ni kitu gani unajuta zaidi uliweza kufanya?
Kitu ambacho najuta zaidi ni ambacho ningefanya ambazo sikufanya ni sikuweza kufikisha Mungiki kwa yote in a group or all of them into good hands or becoming better citizens. That is the only what I regret.
Okay.
But I don't regret being a Mungiki member.
Okay.
I don't regret being what I was. What I know out of that nimelay ground ya utukufu na usafi, yani uokovu wangu.
Okay.
Because that testimony will make me go far.
Ni saa 8 kamili, masaa yangu ya kwenda nyumbani.
Ha.
Asante sana kwa kuweza kuja kututembelea ndani ya studio, eh? Are you happy?
Asante. I'm not happy because we didn't finish.
It's never enough.
But anyway, thank you. And also, may I say something?
Sure.
For all those who called and those who didn't call, I know you have several questions. Kwa hiyo mama ambaye alilaani, laana isiyo na reason si laana, na pia Mungu akusamehee na kuongezee. Na pia ningetaka sana sana usome Biblia uone Biblia inaongelea kuhusu msamaha. Yesu ni wa msamaha. Yesu ndio usamehea, ndio
Unaomba kusamehewa na wananchi wa Kenya.
Siombi msamaha wa wananchi wa Kenya, maana msamaha ulio kamili ni wa Mungu.
Okay. Okay. Safi.